Na mtazamaji, katika hatua ya kujaribu kupigana na dawa za kulevya, chifu mmoja eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga amechukua jukumu la kuwaletea pamoja ama kuwaleta pamoja kunradhi, vijana ambao walikuwa wamejiingiza kwenye uraibu wa dawa za kulevya haswa pombe haramu ili kuwapa maarifa zaidi. Masi Wamboi Mishira, chifu wa kata ya Murinduko, amechukua jukumu hilo na kuwaleta pamoja vijana zaidi ya 40 kuwasaidia kusitisha uraibu huo na kuanzisha kikundi cha kuwasaidia. Anasema kwamba aligundua kuwakamata na kufunga baa hakukuwa kunawasaidia kusitisha uraibu huo na hatimaye akaanzisha kikundi hicho cha kuwasaidia. Kwa sasa anasema wamekuwa wakiwekeza na kufikia sasa wamepata fedha zaidi za kusitisha kuanzisha ukulima ili kujikimu.
Hawa vijana tulianza safari na tumekuwa tukikutana kwa mikutano ambayo tumekuwa tukijadiliana mpaka wakati mmoja wakasema hatufai tu kukaa hapa, tunafaa sasa kuwa watu ambao wameanza kwenda mbele, na ndio tukakuja tukatengeneza CBO.
Hali yetu ilikuwa ya ulevi ulevi, na si ati ile kuimbia mtu pesa ama nini. Tunafanya kazi ya muguka, tumeajiriwa na watu hapa Masonko, lakini pesa tunawapata hatuwezi pata saving, lakini wakati tuliunda hiki kikundi kuna save, tutaweza kusave.
Tuko na talent mingi sana hapa. Hapa kuna vijana wamesoma, tuko na graduate, lakini kwa sababu ya rejection, kukataliwa, kutengwa, wengine ndio wamejiingiza katika mihadarati. Lakini kwa sababu tumeshikana na chief pamoja na mam, tulisema ya kwamba hii docket wacha vijana wajiendeshe wao wenyewe, na tangu hao vijana wachukue ofisi, hao wenyewe wameanza mabadiliko.